Na furaha leo kuwapokea wageni benki ya KCB. Kwa hiyo tumepata mizigo mizuri kabisa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani tu sio, na siku zingine pia tunaomba na tunashukuru zaidi kufikia wageni hao na kutusaidia msaada huo, kwani na benki zingine tunaomba wafike vile vile kama walivyofika wao. Msaada mwingine tunaomba, tumepata uwanja. Uwanja ule tuliopata ni uko Bunju B kama eka 2.5. Tunaomba sana mtusaidie kujenga sasa. Kujenga, mtu ataotoa akisikia mkilio hicho atusaidie matofali, mabati, simenti, mchanga. Tunaomba sana sana, karibuni.
Kwa KCB Bank sisi tunauelewa huu mwezi ni mwezi ambao unapaswa kurudisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa kwa wale ambao ni wahitaji. Sisi tukiwa kama bank tumekaa kwenye ule upande ambao angalau Mungu ametujalia, na lakini kuna wale ambao wako kwenye jamii ambao wanapata shida na wana uhitaji. KCB Bank tunaliona hilo, tunaliona kwa watoto yatima, na tunajua kabisa kwamba malezi ya watoto ni magumu sana, hasa anapokuwa ni mtu mmoja ama wawili ama kituo kama hivi kulea watoto hawa ambao nimeambiwa wako kama 36 hivi, na naona wengine ni wadogo sana. Kwa KCB Bank, kwa hiyo tunafanya vitu kama hivi kwa mwezi huu wa Ramadhani ambao ni mwezi mtukufu, ambao ni ule mwezi ambao Mungu anataka umrudie, ni ule mwezi ambao Mungu anataka utoe, ujitoe kwa kile kipato ambacho umekipata.
Leo kama siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika hapa wote tukiwa na afya njema kuweza kutimiza ahadi ambayo tulikuwa tumetoa kipindi hiki cha Ramadhani, ambapo sisi Waislamu ambao tunafunga tunasema basi ukimfuturisha mwenzako ambao naye amefunga utapata ujira sawa sawa na ule ujira ambao yeye amepata katika kufuturu kwake. Sisi kama KCB Sahl Banking tumeenda mbele zaidi, tumesema tusiwaache wenzetu nyuma ambao pengine walikuwa wanapata changamoto mbalimbali za kufanya uchumi wao uendelee katika kutumia huduma za kibenki. Tukaleta hichi kitengo cha KCB Sahl Banking ambacho kinatoa huduma za Kiislamu, za kibenki ili kuwawezesha sasa wale ambao hawawezi kuchukua fedha kwa kawaida, wanabidi sasa wachukue kwa mujibu wa matakwa ya Qur'ani, matakwa ya sharia, basi wanaweza wakaja KCB Sahl Banking na tukaweza kuwapatia wanachohitaji kwa bei nafuu, na wanaweza wakafanya biashara zao wakakua.
Azam TV, burudani kwa wote.